Asante watazamaji wetu wa channel ya Pastor Ally Chikawe. Leo tunaendelea na somo letu ambayo tulikwishaanza siku za nyuma zilizopita, au darasa letu ambalo linasema darasa la kumjua Mungu wa kweli. Leo tutaenda kumwangalia Mtume Muhammad kwa mujibu wa Biblia. Je, ni mtume au nabii aliyetabiriwa na Biblia kama nabii aliyetumwa na Mungu? Tutaenda kujibu kwa sababu Waislamu wamemhubiri hivyo. Basi tutaenda kuomba kwa ajili ya kuanza somo letu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku hii njema ambayo umetupa kibali kuwepo mahali hapa kwa mara nyingine. Asante kwa wakati huu ambapo tunapokwenda kujifunza somo hili tuweze kuwatambua manabii uliowatuma. Baba, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ukatuwezeshe kuelewa kila ambacho tutaenda kujifunza. Na wale wote ambao wanasikia maneno haya basi ukawafungue ufahamu wao wakapate kujua pia. Tunaweka haya yote mikononi mwako kwa utukufu wa jina la Yesu tukiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Somo letu tutaanza kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 aya ya 18 mpaka 22. Biblia inasema hivi: mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwako, nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. 19. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yake atakayoyasema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. 20. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu, ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. 21. Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? 22. Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu hiki cha Kumbukumbu sura ya 18 mstari ule wa 18 mpaka 22 tunapata sifa za kutambua nabii wa kweli na nabii wa uongo. Sifa ya kwanza ya nabii wa kweli ni kwamba atanena neno na neno hilo litatimia, na kwamba Mungu atatia neno lake ndani yake. Ndani ya kinywa chake Mungu ataenda kutia neno lake. Sasa tuna mambo mawili hapa tutaenda kuyaangalia. Kwanza, la kwanza pale anaposema ya kwamba mimi nitakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. Kwa hiyo kwenye aya hii kuna mambo mawili. Kwanza, ndugu wa Israeli, nitakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe. Ndugu wa nani? Ndugu wa Israeli. Sasa tutaangalia katika kitabu cha Biblia ili tupate kufahamu ndugu wa Israeli ni wakina nani. Ndugu wa Israeli, hebu mtumishi hapo tafuta kitabu kile cha Kutoka sura ya 2 aya ya 11. Jitahidi twende haraka haraka kidogo. Sura ya 2 aya ya 11, kitabu cha Kutoka, Kutoka 2:11, 2:11, kitabu cha Kutoka
Kutoka 2:11.
inasema hivi: hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamuona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake. Musa akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamuona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Kwa hiyo ushahidi wa kwanza unaothibitisha kwamba Musa ndugu zake ni Waebrania ni katika kitabu hicho cha Kutoka sura ya 2 aya ya 11. Lakini pia tutaenda kuangalia kitabu cha Kutoka sura ile ya 21 mstari wa 2 Ambako kuna maandiko yanasema hivi, kitabu cha Kutoka 21 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: ukimnunua mtumwa wa Kiebrania, atakutumikia muda wa miaka 6. Mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure. Haya maneno ni Mungu anamwambia Musa, Musa awaambie wana wa Israeli, ukimnunua mtumwa wa Kiebrania atakutumikia muda wa miaka 6. Mwaka wa 7 utamwacha awe huru. Tunaangalia pia Yeremia 34:14. Yeremia, tuende tufungue kwa kutumia Biblia maana ni haraka haraka kidogo. 34:14, maandiko yanasema hivi, aya 14, Yeremia 34 aya 14, maandiko yanasema hivi: mwisho wa kila mwaka wa 7 kila mtu na amweke huru ndugu yake aliye Mwebrania aliyeuzwa kwako na kukutumikia miaka 6, utamwacha atoke kwako huru. Lakini baba zenu hawakunisikiliza wala hawakutega masikio yao. Mungu anawaambia kwamba ndugu yako wa Kiebrania ukimnunua akakaa kwako kama mtumishi, atakutumikia kwa muda wa miaka 6. Mwaka wa 7 utamwacha huru atoke bure. Mungu anawajulisha Waisraeli watakapowatumikisha ndugu zao wa Kiebrania. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko haya, ndugu wa Waisraeli ni Waisraeli wenyewe, ni Waebrania, maana Waisraeli ni Waebrania. Kwa hiyo ndugu wa Waisraeli ni Waebrania. Kwa hiyo Mungu aliposema na Musa ya kwamba nitakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, alikusudia wana wa Israeli. Maana Mungu hajatuma nabii yoyote nje ya taifa hilo. Manabii wake wote wanatoka katika taifa la Israeli. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika 18:18 ndugu wa Israeli. Tumepata ushahidi huo wa kutoka kitabu cha Kutoka 2:11, kitabu cha Kutoka 21:2 na Yeremia 34:14, pale ambapo Mungu anawaelekeza watawatendeaje ndugu zao wa Kiebrania. Sasa kuna neno pale amezungumza ya kwamba maneno yangu nitayatia katika kinywa chake. Sasa ni nabii yupi ambaye maneno ya Mungu yalitiwa katika kinywa chake? Hebu tukamwangalie Yeremia tena sura ile ya kwanza mstari wa 6. 1:6 Yeremia. Maana haya maneno nazungumza hivi, tunawajibu waadhiri wa Kiislamu, na yuko mwadhiri anajiita eti Mazinge wa Kongo, anajifananisha na Mazinge wa Kitanzania, jina lake anaitwa Kisede. Yeye alikuwa anazungumzia maandiko haya yanamhusu Muhammad, kwamba unabii huu ulikuwa unamhusu Nabii Muhammad. Lakini tutamwangalia pia Nabii Muhammad kwenye unabii huo huo mbele, aya zinazofuata anahusika au la. Katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Mstari wa 7, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayemtuma kwake, naye utasema kila neno nitakalokuamuru. Mstari ule wa 8, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Mstari wa 9, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Katika 18:18 Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema ya kwamba nitakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. 1:9 Yeremia anasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Sasa huyu mwadhiri wa Kiislamu anasema maneno haya yanamhusu Muhammad. Sasa maneno haya yanamhusu Muhammad, ili kuonyesha kwamba maneno haya yanamhusu Muhammad, tutapata ushahidi kama huu wa Yeremia ambao anasema Mungu alimgusa kinywa chake na akasema ametia maneno yake kinywani mwake. Kuna andiko lolote Mungu alitia maneno yake katika kinywa cha Muhammad?
Tutaenda kuona baadaye kama Muhammad amewahi kuzungumza na Mungu. Kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, Muhammad hajawahi kuzungumza na Mungu. Na pia tunavyo vitabu vya hadithi, ukurasa wa 67 hadithi namba 111, kitabu cha Alulu al-Marjani kinaeleza wazi kabisa Muhammad hajapata kumuona bwana wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kwenye aya 18 tumetoa ufafanuzi wa mambo mawili. Kwanza, ndugu wa Israeli ni Waibrania. Wao ni Waibrania, ndugu zao ni Waibrania, sio Waarabu. Mhadhiri wa Kiislamu anasema eti ndugu zao ni Waarabu kwa sababu Muhammad ametokana na Ishmaeli. Sasa Ishmaeli hakuwa Mwarabu, Ishmaeli ni Mwebrania, maana amezaliwa na baba Ibrahimu Mwebrania. Kwa hiyo Ishmaeli naye sio Mwarabu. Kwa hiyo Ishmaeli huyo anayetajwa uzao wa Muhammad ndio kazaliwa na Ishmaeli hiyo, sio yule Ishmaeli aliyezaliwa na Abrahamu. Maana Abrahamu ni Mwebrania, watoto wake ni Waebrania, sio Waarabu. Sasa tukaendelee kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Nimetoa ufafanuzi. Tuende sasa tutambue sasa. Je, nabii wa uongo sifa zake ni zipi kwa mujibu wa yale maandiko? Anasema 19, anasema hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu nitalitaka kwake. Maana ametangulia kusema kwamba maneno yake atayatia katika kinywa cha yule nabii, na mtu atakapoacha kumsikiliza nabii huyo, basi kwa atakayenena kwa jina lake nabii huyo, ayo maneno atakayonena afu usimsikilize, basi anasema nitalitaka kwake, kwa jina lake nitalitaka kwake. Naomba nirudie, hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule nabii kwa jina langu nitalitaka kwake. 20. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza na kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Kwa hapa kuna tajiriwa manabii wawili, mmoja hatakufa, atakuwa hai, huyo ni wa kweli, na mmoja atakufa, atakuwa amenena kwa kujikinai au kwa miungu mingine. Sasa leo tuna Yesu, tuna Muhammad. Waislamu wenyewe wanakaza kusema Yesu hakufa wala hakufufuka. Haya maneno ya kwamba Yesu alikufa si kweli, na haya maneno kayatamka sana kwa nguvu zote Bwana Kisedee. Na hapa maandiko yanatuambia, lakini nabii atakayenena neno kwa jina langu, kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Muhammad kafa, anaingia hapa. Kwa nabii atakayenena kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena kwa jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Kwa hiyo Muhammad kafa kwa sababu hakunena maneno aliyoagizwa na Mungu, na pia kama aliyanena alinena kwa miungu mingine. Hiyo sifa Muhammad anayo. Kama hana, Kisedee atasema ya kwamba Muhammad hana sifa hiyo, lakini nabii wa uongo atakufa. 21. Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? 22. Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia. Hilo ndilo neno asilolinena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Sasa utauliza, ni maneno kama Muhammad ana sifa hiyo, ni neno gani Muhammad alilizungumza ambalo halijatimia? Kutimia kwake maana yake ni unabii. Ni maneno gani ya unabii aliyasema, au maneno gani aliyasema kwamba baadaye litatokea hili na hili na hili, na nalo halijatokea? Tunaposoma kitabu cha Qurani sura ya 19 aya 88 mpaka 90, kuna maneno ambayo Muhammad anasema, nitanukuu maneno yale, anasema kwamba na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Inakaribia mbingu kupasuka na milima ikaanguka ikakatika vipande vipande. Kwa hiyo kauli ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto. Lakini kuanzia Musa na manabii wengine akina Yeremia, malaika, Yesu mwenyewe na Mungu mwenyewe alipotamka kuhusiana na uungu na uwana wa Mungu wa wale ambao wamejiliwa na neno la Mungu, mpaka leo mambo yako vile vile, hakuna mabadiliko yoyote. Hilo ni neno ambalo amelisema na halijatimia. Kitabu cha Warumi sura ya 8 Aya ya 14 inasema hivi: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ndio wana wa Mungu. Huyo Mtume Paulo, Yesu alizungumza, malaika alizungumza, Musa alizungumza, Daudi alizungumza hayo kuhusu wana wa Mungu. Sasa Muhammad anasema ukisema hivyo mbingu zinakaribia kutatuka na milima inakaribia kuanguka ikakatika vipande vipande kwa tamko hilo. Lakini mpaka leo milima iko kama ilivyo, mbingu ziko vile vile, hakuna ufa, na bado sisi wana wa Mungu tupo na tutaendelea kuwepo, na Mungu alikwisha sema kwamba sisi ni watoto wake. Muhammad kasema uongo. Kwa hiyo Muhammad ana sifa ya uongo, ya nabii wa uongo kwa mujibu wa maandiko haya. Bahati nzuri Muhammad maneno yake yote, Kisedee maneno yake yote aliyozungumza na maandiko aliyoyatoa yote, anakata aya, afikishi mwisho ili watu waelewe maana yale maandiko. Anakwenda kuweka maana yake yeye, kuacha maana halisi ya aya iliyotajwa. Baadaye tutaenda kwenye ufafanuzi wa maandiko mbalimbali namna Kisedee alivyozungumza. Lakini sasa kuthibitisha kile ninachokisema, naomba mtumishi hapo nitafutie kitabu cha Waibrania cha Ezekieli sura ya 13,
Naam. Ezekieli 14:13.
13, nitasoma kwanza ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema hivi: kisha neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, waambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lisikie neno la Bwana. Mstari wa 3, Bwana Mungu asema hivi, ole wao manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona palipo. Sorry, mstari wa 3 narudia. Bwana Mungu asema hivi, ole wao manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona wanaofuata roho yao wenyewe. Giza kidogo, ngoja nisome kwenye simu ambapo kuna mwanga wa kutosha. Kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 13, nasoma ule mstari wa 3. Ezekieli 13 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: ole wao manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. Ole manabii wajinga. Sasa ngoja tukasome Korani sura ya 33 aya ya 72, inaonyesha ya kwamba walioifuata Korani wote ni wajinga. Haya sio maneno yangu, ila maneno ya Korani. Korani inaeleza hivi kwenye sura ya 33, sura Al-Adhab. Al-Adhab ni Kiarabu, Kiswahili ni sura ya makundi makundi. Sura hii ya makundi makundi 33 aya ya 72 kuna maneno yafuatayo. 72, 33, 72 kuna maneno yafuatayo, yanasema hivi: kwa yakini sisi tulidhidhirishia amri zetu na makatazo yetu, tukaziuliza mbingu na ardhi na milima kuwa zitachukua madaraka ya kufuata amri hizo na kujiepusha na makatazo hayo, ili zipate pepo zikifuzu na moto zikifeli. Vikakataa kuichukua ahadi hiyo na vikaiogopa, lakini mwanadamu akaichukua. Bila shaka yeye ni dhalimu mkubwa wa nafsi yake, kwa kuwa ameichukua dhamana hii wala haitekelezi, mjinga sana. Ninarudia tena andiko hili, 33:72 nasema hivi: kwa yakini sisi tulidhihirisha amri zetu na makatazo yetu, tukaziuliza mbingu na ardhi na milima kuwa zitachukua madaraka ya kufuata amri hizo na kujiepusha na makatazo hayo, ili zipate pepo zikifuzu na moto zikifeli. Vikakataa kuichukua ahadi hiyo na vikaiogopa, lakini mwanadamu akaichukua. Bila shaka yeye ni dhalimu mkubwa wa nafsi yake, kwa kuwa amechukua dhamana hii wala haitekelezi, mjinga sana. Kwa hiyo waliofuata Qur'ani ni wajinga.
Ni wajinga, naam.
Ni wajinga kwa sababu Allah anasema hii amri ya Qur'ani aliwapelekea nani? Mbingu, akawapelekea ardhi, akaipelekea milima. Milima ikaambiwa kwamba itachukua madaraka ya kufuata Qur'ani hii, zikifaulu ziende peponi, zikifeli ziende motoni. Lakini mbingu, ardhi, milima vikakataa na vikaogopa. Mbingu, ardhi na milima vimeikataa Qur'ani.
Nikaogopa.
Qur'ani inasema mwanadamu kaipokea Qur'ani, kwa hiyo ni mjinga. Na kule Ezekieli 13:3 anasema ole wao manabii wajinga, kwa sababu huyu Muhammad ndio aliyepokea hii Qur'ani. Hii Qur'ani ilikuwa kwa ajili ya milima, ardhi na mbingu, vile vikakataa, Muhammad ikapokea.
Mbingu.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wajinga waliopokea Qur'ani hali ya kuwa hawezi kuvitekeleza. Kwa hiyo haya ni maneno yaliyoko kwenye Qur'ani sahihi kabisa, na sasa unataka ujifunze wewe ambaye unatusikiliza upate kuelewa kwamba kile ambacho tunakuambia katika Bible ni kitu kilicho sahihi kabisa. Sasa jambo jingine ambalo tunaliangalia kwamba huyu Muhammadi sio nabii wa kweli wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yeye aliamuru maswahaba zake kuwa na kliniki ya kutibu kwa kutumia irizi, kutibu kutumia irizi pamoja na matarasimu. Ninaenda kusoma ufafanuzi wa sura ya 113 mpaka 14 ukurasa wa 981 katika Qurani hii chapa ya 8 ya Sheikh Abdurrazzaq Farisi. Ufafanuzi unasema hivi, paragrafu ile ya 3 inasema, hata hivyo tukiziangalia hadithi hii kabla ya kutoa ruksa ya kuendesha zahanati ya mairizi, matarasimu na kutibu kwa kupuliza maneno ya uganga, hatuna budi kuzingatia zile hali za Arabuni katika zama hizo ambapo Abu Said al-Khudri radhiallahu anhu alifanya tiba hiyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam sio tu kumpa ruksa, pia alitaka sehemu yake ili kwamba isibaki shaka katika fikra za masahaba kuhusu kuruhusu kwa tendo hilo. Ninarudia tena uelewe kwa makini. Anasema hivi, na wakati narudia hapa, tumisha hapo niandalie sasa kitabu hicho cha Ezekieli sura ya 13, nitaenda kusoma ule mstari wa 20. Habari inasema hivi, hata hivyo tukiizingatia hadithi hii kabla ya kutoa ruksa ya kuendesha zahanati za mairizi, matarasimu na kutibu kwa kupulizia maneno ya uganga, hatuna budi kuzizingatia hali zile za Arabuni katika zama hizo ambapo Abu Said al-Khudri radhiallahu anhu alifanya tiba hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam sio tu kumpa ruksa, bali pia alitaka sehemu yake ili kwamba isibaki shaka katika fikra za maswahaba kuhusu ruksa kwa tendo hilo. Muhammad anaweka kliniki ya kutibu kutumia mairizi, matarasimu na kupuliza maneno na uganga wa kupuliza kwa maneno. Huyu Muhammad kama alitumwa na Mungu, kwa nini aweke kliniki ya mairizi na matarasimu? Tena inasema kwamba Said Abu al-Khudri huyu alipofanya kazi ile, Muhammad alimpa ruksa na kutaka sehemu yake. Anaposema kutaka sehemu yake, maana sehemu ya mapato ya ile kazi Muhammad pia alitaka. Sasa Mungu aliyeumba mbingu na nchi anasema hivi katika kitabu kile cha Ezekieli sura ya 3 aya ya sura ya 13, sura ya 13 aya ya 20 anasema hivi. Ninasoma kwa jina la Yesu. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha irizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Ninarudia, nasema basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha irizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Mungu hajatuma nabii anaenda kutibia watu kwa kutumia mairizi, matarasimu na kwa maneno ya kupuliza, maneno ya uganga ya kupuliza.
Anasema ya kwamba mimi niko mbali na ilizi zenu. Mwanzo alisema kwamba mimi sijawatuma manabii wajinga, wale wao manabii wajinga. Na tukaona katika Qur'ani 33:72 nasema Qur'ani hii ililetwa kwa ajili ya mbingu, ardhi na milima, vikifuata makatazo ya humu, vikifaulu viende peponi, vikifeli viende motoni. Vyenyewe vikaona afadhali kwenda motoni kuliko kuvishika hivyo, maana vilifeli, vilikataa, kusema vilikataa kabisa. Mbingu, ardhi ya milima ilikataa kuishika Qur'ani, akaishika mwanadamu. Inasema yeye ni dhalimu wa nafsi yake, tena ni mjinga. Kwa hiyo aliyeshika Qur'ani ni mwanadamu mjinga, amezidiwa akili na mbingu na ardhi pamoja na milima. Naona mtumishi kama unataka kuuliza neno, naona kama unataka kuuliza neno, naomba hebu unasemaje katika yale ambayo tumezungumza, huenda kama kuna neno fulani unataka kuuliza.
Naam. Naam. Mwalimu, ulimnukuu mwalimu wa Kiislamu ukisema ndugu wa Musa ni Waarabu, na hivyo nimetaka au tunapenda watu wajulishe kwamba ndugu wa Musa ni kweli ni Waarabu.
Ndio. Asante, asante kwa swali lako zuri sana. Ni kweli nilimnukuu Bwana Kisedee alisema ya kwamba Mungu aliposema nitakuondokea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako yeye, akasema kwamba mfano ndugu wa Waebrania, ndugu wa Waisraeli ni Waarabu. Sasa mtumishi hapa anauliza, je, hawa Waisraeli nao ni Waarabu? Huyu Musa naye ni Mwarabu? Sasa tuangalie kitabu kile cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abraham Mwebrania. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda kumpasha habari Abraham Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre. Huyo Abraham ni Mwebrania kwa mujibu wa Mwanzo 14:13. Kwa hiyo haiwezekani azae mtoto awe Mwarabu, kwa sababu ile Sheikh anasema ya kwamba Muhammad ni uzao wa Ishmaeli na Ishmaeli alizaliwa na Abrahamu. Sasa kama Ishmaeli alizaliwa na Abrahamu, Ishmaeli ni Mwebrania, sio Mwarabu. Wale wanaosema Ishmaeli ni Mwarabu basi ni Ishmaeli wa Arabuni, lakini aliyezaliwa na Musa, aliyezaliwa na Abrahamu ni Mwebrania, kwa sababu Ibrahimu mwenyewe ni Mwebrania. Naomba nirudie, mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwebrania, Mwanzo 14:13. Kwa hiyo majibu ni kwamba, kwa swali lako, majibu ni kwamba si kweli Waisraeli katika unabii wa 18:18 ndugu waliokusudiwa ni Waarabu, kwa sababu ndugu wa Waarabu ni Waarabu, ndugu wa Israeli ni Waisraeli. Kwa hiyo si kweli kwamba Musa naye ni Mwarabu.
Ni Mwarabu.
Asante.
Asante, nashukuru kwa kupata jibu ya kuwa Musa si Mwarabu.
Asante. Basi ndugu zangu mnaotusikiliza, mnaotuangalia, kwa kipengele hiki naomba tumalizie hapa, tuishie hapa, alafu tutaendelea na kufafanua maandiko mbalimbali ambayo Mwalimu Kisedee watu wanamsifu sana kwamba ni mwalimu mzuri. Alitoa maandiko akisema ya kwamba maandiko haya yanamtabiri Muhammad. Kwa hiyo tutaenda kuyapitia maandiko hayo wakati mwingine. Na yale maandiko kwa maandiko aliyotoa yenyewe yote yanaelezea habari za unabii wa uongo wa Muhammad. Yeye anachokifanya ni kutoa tu, kupotosha tu kidogo, kuondoka kwenye maana iliyokusudiwa andiko alilotoa. Kwa yale maandiko tutaenda kuyaangalia maandiko mbalimbali hapa, alafu tutayapitia na kufanyia upembuzi wa kina na ukweli katika neno. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana kwa kutusikiliza na kutuangalia. Tutaendelea na somo letu la Mungu, darasa la Mungu wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen.
Amen.
Amina.